Habari, karibu katika simulizi yetu nzuri ya kweli kabisa. Ni tukio ambalo limempata dada yetu huyu ambaye sasa anatusimulia kila kitu kilivyokuwa. Mimi ni mama wa mtoto mmoja na nimeishi na huyu mwanaume mwaka wa 3 sasa huu. Nakumbuka tulikutana mimi nikiwa chuo na yeye alikuwa mfanyabiashara tu hapa mjini. Baada ya miezi 5 ya kufahamiana kwetu, tulianza mahusiano ya kimapenzi, lakini hatukuwa na mazungumzo ya kuoana kama mume na mke wala. Kwa kifupi yalikuwa ni mahusiano ya kawaida tu ya kimjini mjini, si unajua? Sasa kwa bahati mbaya nilipata ujauzito wake na nilikosa mwelekeo wa maisha. Kwa kweli niliumia sana, maana sikutegemea kama tungeishi kama mume na mke. Pia nilihofia safari yangu ya masomo ingekuwa ndio mwisho wake imekwama. Basi nilimwambia kuhusu swala la kutoa mimba na aligoma kata kata nisitoe. Matokeo yake aliniambia kuwa ataishi na mimi, hivyo nisitie shaka. Alinihamishia kwake, tukawa tunaishi kama mume na mke, japo wazazi hawalijui swala la mahusiano yetu. Mimi niliishi hivyo hivyo. Baada ya miezi kutimia nilijifungua na aliniomba nipeleke kwa baba yake nikalelewe uzazi huko kijijini, maana mama yake alikwisha fariki na alilelewa na bibi yake, hivyo hawezi kunipeleka kwa bibi na mimi nikamlee mwanae huko, hataki. Basi niligoma kwenda kutokana na kwamba sikutaka jambo hili liwe wazi wazi sana. Basi siku moja alimuomba baba yake aje kuongea na mimi, kama itawezekana niondoke naye nikakae huko kijijini kwao. Siku ya Jumamosi usiku tulipata ugeni ambao sikutegemea kuupata. Nilipofungua mlango nilikutana na baba yangu uso kwa uso na nilipoteza fahamu, nisijue kilichoendelea. Baada ya kuzinduka nikakuta wote wapo kando yangu, huku mume wangu akilia sana. Basi sikuwa na mengi, nilimuuliza mume wangu, huyu ndio baba yako? Ndiyo, ni baba yangu, alinijibu huku akilia zaidi. Baba alinitambulisha kuwa huyo ni kaka yangu na mama yake alifariki baada ya kuachana naye, na kipindi anamuoa mama yangu hakutaka kumlea mtoto wa mwanamke mwingine. Umeona? Haya, nimekwama sasa, nifanyeje? Na tayari nimezaa naye mtoto mmoja. Hapo sasa nataka na wewe unayenisikiliza upate funzo. Sio kila mwanamume au mwanamke unayekutana naye mjini uwe na mahusiano naye ya kimapenzi hadi kufikia hatua ya kushiriki tendo na kuzaa watoto bila kujua asili yake na chimbuko lake. Jamani, ni vizuri tufahamiane kwanza. Unaweza kuja kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni wa damu yako kabisa na mwishowe ukabaki na kidonda kisichopona.